Hali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Umekuwa ama hivi sasa kumekuwa na kasumba ya watu wengi sana kuwa na matatizo ya nguvu za kiume. Hili ni tatizo ambalo most of the people linawakuta. Mwingine utasikia mdogo, mwingine jogoo hapandi hivyo. Sasa leo tuko na mwanadada ambaye atatupa kisa ama mkasa ambao ameupata ama alikutana nao kuhusiana na sakata hili ama swala hili la nguvu za kiume na vibamia na stuffs kama hizo. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh inakuwaje?
Fresh tu, labda wewe.
Mimi niko poa. Kama nilivyosema awali, ili swala unalizungumziaje kwa?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema siwezi kulizungumzia kwa kubwa kwa sababu silijui kivile, ila binafsi mimi nilishawahi kuishi na mwanaume wa design kama hiyo na ikapelekea mpaka mimi na yeye kuachana kutokana yule mwanaume nilikuwa naishi naye alinipata akawa ananipenda tukapendana, lakini alikuwa na maumbile madogo sana kiukweli. Yaani unajua kuna maumbile yanazidi kuwa udogo mpaka unasema hapana, this is too much. Bora hata nitafute mwanaume mwingine ambaye ananikidhi, kwa sababu hata tulivyokuwa tukifanya mapenzi mimi sikuwahi kufika.
Kwa sababu ya maumbile yake.
Maumbile yamezidi udogo, yani unakuta unafanya naye mapenzi kweli, lakini wewe hauwezi kufika, maumbile yamezidi udogo, ila yeye anafika kwa sababu yeye ndio alivyoumbwa, anafika vizuri. Kwa hiyo mimi ilikuwa inanipelekea ugumu sana, nafanya mapenzi alafu nakuwa siwezi kufika katika hisia zangu za mapenzi, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tuliendelea kuishi, akawa ananitia moyo, akaniambia Di, usijali, usiwaze Love D. Najua kweli unanipenda na ndio maana umetulia na mimi, na nilishaachwa na wanawake wengi kwa sababu ya maumbile yangu. Maumbile yangu ni kweli madogo sana. Yaani kiukweli ni madogo. Yule mvulana anatia huruma kwa kweli. Yaani alivyoumbwa kama mtoto, lakini the way ukimwangalia ni mzuri, ana mvuto. Alafu ni mrefu. Yaani ni mvulana ambaye ukimwangalia unasema huyu mvulana yuko vizuri sana, umenielewa?
Kwa body lake gentleman kabisa unamuona.
Yaani ana muonekano mzuri, lakini the way tulivyofika katika kufanya mapenzi nilimuona yuko tofauti sana. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimempenda, kwanza alikuwa ananisaidia katika mziki wangu, ananishutia video. Licha ya kunishutia video, ameshawahi kunipeleka Zanzibar pia akanishutia video. Tumewahi kwenda Mombasa tukashuti video Kenya kule. Kwa hiyo kuna situation fulani hivi alizokuwa ananisaidia yeye kwa ukubwa zaidi, zilikuwa zinanifanya mimi niendelee kumvumilia, niendelee kumpenda na nisiweze kumchiti na mtu mwingine, kwa sababu hakuna kitu mimi sikipendi kama mtu kumuumiza. Katika mahusiano sipendi kumuumiza mwenzangu ambape najua yeye ananipenda, alafu mimi kwa sababu ya sababu fulani labda nijikute namuumiza au namfanyia makusudi, hicho kitu mimi sikipendi. Kwa hiyo alinitia moyo akasema kuna zipo zile dawa ambazo unaweza ukachanjwa alafu maumbile yakawa makubwa, usijali, ngoja kuna pesa nitafute, kuna mtu atanichanja, pia tunapakaa dawa na itainuka itakuwa kubwa. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikaona sina budi, kwa sababu ninampenda, nikae nitulie naye. Kwa hiyo nimetulia naye kama miezi miwili, akaniambia Di, leo mimi nimepata hiyo hela, nataka tumuite mtu, unaniambiaje Love D katika hilo? Nikamwambia mimi ndo kitu haswa ambacho ninapenda, ambacho unatakiwa wewe ukifanye ili mimi niwe pia nafika na enjoy, kwa sababu hainitoshi, ni ndogo sana yani sijui nisemaje, ndogo sana.
Ni ndogo. Na ulimvumilia sana.
Na nilimvumilia ni the way unalala kama upo na mtoto. Yaani unasema huyu ni mtu mzima au ni mtu mtoto? Ni mtoto yani. Kwa hiyo mimi nilimvumilia hivyo mpaka hiyo siku alivyopata pesa, akampigia simu huyo mtu ambaye alikuwa amepanga kwamba aje amfanyie hicho kitu ambacho aliahidi kwamba atakapomchanja tayari maumbile yake yataongezeka, sehemu zake zitakuwa kubwa na kuweza kunikidhi, kunifikisha na mimi, kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika kileleni toka naanza kuwa naye kimapenzi. Umenielewa? Basi kweli alikuja yule mtu, alimwambia ndani ya siku 7 itakuwa imeinuka, imekuwa nzuri kubwa ya kutosha, ila angalia isiwe kubwa zaidi ikamshinda bibie. Akasema usijali. Kwa hiyo kuna kipimo ambapo alipimia unataka iweje. Kwa hiyo kuna kimzizi fulani akakizungushia, unataka hivi?
Akachagua size.
Mimi akawa sasa niko pale ninaulizwa unataka size hii?
Unajichagulia size yako.
Najichagulia size yangu. Size hii vipi? Hii size hiyo ndogo kidogo, ongeza. Size hii, size hii mpaka ikafika vile ninataka. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Tukawa tumeongeza ile size. Jamani, vitu vingine.
Nadhani unakumbuka size Hapo sasa ushindwe wewe.
Na kweli tuliongezewa ile size. Baada ya kuongezewa tuka sasa mimi niliona kidogo kuna tofauti kwa sababu kipindi ambapo imeongezwa alafu nikawa sielewi. Yaani imeongezwa iko kubwa, iko nzuri, ukishika inajaa, lakini ukifanya usikii kitu.
Ile nini?
Yaani kama mtu kakuwekea kitu cha baridi, umenielewa? Yaani kuna surprise fulani unaiona kabisa, mbona kama kitu cha baridi, wakati watu tumezoea zile zinakuaga za moto.
Ulifeel ile joto.
Zinakuwa zina joto, ndio zinakuwa ziko tamu nini, umenielewa? Sasa ile ya baridi nikawa nafanya naye hivyo hivyo, bibi una enjoy, ananiuliza maswali kwa anafanya. Sasa hizi naona ni size yako una enjoy, naitikia tu lakini sisikii hata. Basi ukitoka pale, baby umefanya vingapi? Hata kimoja hamna, ila namwambia viwili, kumtia moyo.
Anakuuliza kama umefika.
Yeah, usimkatishe tamaa eti kumwambia eti hata kimoja. Anaona kazi yangu nilofanya yote ya bure. Bora tu umtie hata moyo tu mwambie viwili, kwa nikawa namtia moyo. Ikaenda enda mimi nikaona huyu mwanaume licha ya kunisaidia pesa, kunishutia video zangu, kunipeleka radio na TV tofauti, lakini bora tu niachane naye kwa pesa. Penzi mwenzangu, ninavyopenda uraha na utamu mwenzangu, tena ije itokee ndo hivyo tena, ubaridi siuwezi.
Na unavyopenda uroda mtoto wake.
Nikasema mimi baridi siwezi. Kwa hiyo mimi jinsi ya kumwacha hapa nikaona sasa hapa jinsi ya kumwacha huyu nitumie tekniki, kwa sababu ni mwanaume ambaye amenisaidia na amenijali kwa muda mrefu. Nisijifanye mimi mapanastini ya Dela kumwacha kwa kumchamba, kujifanya ninaongea sana, nikamwacha tu kisaikolojia, kwa sababu yule mkaka alikuwa Mkristo, mimi Muislamu. Na aliniambia nibadilishe dini niwe Mkristo ili tuweze kufunga ndoa.
Ndio.
Kwa adhabu ya kwanza niliyompa hiyo, unaweza kuja kwenye Uislamu ili tufunge ndoa. Na yeye hawezi, wazazi wake, babake mwinjilisti.
Ukamgeuzia kibao.
Mama yake ana kanisa Buza kule kuna kanisa ndo analolihubiri mama yake. Kwa hiyo sio rahisi kwa mtoto mwenye maadili kama yale kuja kubadili kuwa Muislamu. Kwa hiyo nikamgeuzia kibao, akawa kachukia, kaninunia. Nikasema afadhali ya kunyima ekunde kakupunguzia mishuzi, uongo. Kwa hiyo hapa sasa mimi nimefurahi. Kwa hiyo ndo tukawa tumepotezeana, upendo unapungua.
Akushtuka labda kwamba ama umwambia kwamba labda utamu upate au ilikuwaje?
Sikumwambia kwa sababu yeye si ameiongeza ajili yangu. Sasa baada ya kuiongeza imepoteza ladha, yani haina ladha. Bora hata sasa alivyokuwa kidole vile, ilikuwa kidogo ni ndogo lakini feeling ya mbali mbali. Ni kwa sifiki tu lakini feeling ilikuwepo ya mbali. Sasa alivyoiongezea imekuwa ni kubwa lakini haina ladha. Sasa umenielewa paka.
Kabisa.
Sasa unajua unaweza ukalinganisha wewe kuku wa broiler ulinganishe na wa kienyeji.
Hapana, hapana.
Tofauti, yani yule wa broiler amekuwa tu miezi mitatu, uje ulinganishe huku kuku amekuwa labda mwaka mzima jamani. Tofauti. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyokuwa, ikatokea mimi yule tukawa tumepotezana, tumeachana. Akaniambia utanipa tabu sana, nikipata mwanamke anapenda ndogo itabidi
Kwa kana kulaumu kwamba umemsababishia kuongeza afu unamkataa.
nikamwambiaje, heshima ni huo na nino. Heshima ni huo muogo ndio unaitia heshima kwa wanawake. Hakuna atakayetaka ndogo ya nini?
Yaani ukanasema hayo kumaanisha kwamba sio kwamba kwa sababu ya ile pale.
Nikamtia moyo nikamwambia yani hakuna atakayetaka ndogo, upo. Kama unadhani kuna mwanamke atoke aitake ndogo, sio kweli. Mwanamke yoyote anapenda kubwa, ndio inanogea mtu yoyote. Basi sawa, mimi ngoja nione kama nitapata riziki. Kwani mimi nimekaa kaa miezi mitatu nikasikia kaoa, na mimi hii afadhali. Shida imeniondoka, maana tena angeniganda.
Au kumia kupata hivyo.
Sijaumia kwa sababu ninajua kile ambacho ameoa kwamba yule mwenyewe anaenda kupambana na ubaridi. Kwa hiyo sikuumia hata kidogo kiukweli.
Hivi sasa vipi yeye ndoa yake iliendelea, ana enjoy au imekuwaje? Hujapata tetesi yote?
Sijamfuatilia. Unajua mtu unavyoachana naye afu unamfuatilia it means kwamba labda bado unampenda. Lakini kama umeachana naye umempotezea. Sasa huwezi kumwacha mtu alafu kaendelea kuwa unamfuatilia tena. Wa nini sasa unamhitaji? Sio kweli, sijamfuatilia na nilishukuru tu.
Okay, vizuri, tunashukuru kwa hilo.